Mama Victor, nilikwambia bwana, mambo yataenda vizuri. Kule nimeongea na mzee mwenzangu, naona tumeelewana kabisa na amekubali yale yote ambayo nimemwambia. Amekubali binti yake Catherine aweze kuoana na kijana wangu Victor. Na ni cha kushangaza, nimefika kule kijijini, kumbe yule mama Helen rafiki yako niliyekuambia sio rafiki, sio chochote, mchawi tu. Ameenda amemwambia yule babake na Catherine. He? Mambo ya kushangaza ya kusikitisha. Catherine amefika huku mjini, sijui kakutana na wanaume gani, anaondoka na hao wanaume. Unatokaje unaenda kumwambia mzazi wa mtu ambaye anaumwa maneno kama hayo? Unajua, yani nilishangaa, nilitamani yani nimwone huyo rafiki yako. Hana adabu hata kidogo. Anamwona kaka yake yuko pale na hali yake, anaendaje kumwambia maneno kama hayo? Mama Victor, huyu rafiki yako kweli ana ubinadamu ndani yake?
Baba Victor, mimi nafurahi kwamba ulifika na ukawaona mkakubaliana. Huyu mama Helen hata hiyo kichwa chake sijui kama ni kizuri, kwa sababu ukiwa na kichwa kizuri hauwezi ukafanya hayo mambo ambayo yeye anafanya. Huyo kaka yake utasema sio mtu ambaye wamezaliwa tumbo moja. Yaani hata ingekuwa ni wewe Baba Victor, unaweza ukafanya jambo la namna hiyo kweli? Unakwenda kumsingizia mtoto kitu kikubwa namna hiyo, kitu kikubwa namna hiyo jamani. Unamsingiziaje mtoto ambaye ni mtulivu na mstaarabu kiasi hiki? Mimi nimekaa na huyo Catherine ni miezi kadhaa sasa, lakini wewe unamwonaje Baba Victor? Ni msichana ambaye ana nidhamu, anajituma, anajielewa kuliko wasichana wengi sana wa hapa sasa hivi.
Cha msingi mke wangu ni kwamba yule mzee amekubali na ameona ni sawa sawa. Haya mambo ya huyo dada yake mimi hayanihusu, mambo ya familia ambayo watu wengine wanawatenga wanafamilia wenzao. Na pia nimemwomba yule mzee tu waweze kufunga ndoa ya kimya kimya, hata kama itakuwa ni ndoa ya Bob Marley kwanza, ili huyu mama Helen asije akawasumbua, kwa sababu sitotaka mtu ambaye anamsumbua Victor hata kidogo. Sitaki mtoto wangu apitie katika changamoto yoyote hadi amtishe aone sasa maisha yamekuwa ni machungu, mambo hayawezekaniki. Hapana, sitoruhusu hiyo mama Victor. Hawa wameenda wapi kwanza? Mbona nyumba imetulia namna hii? Huko mwenyewe nimekutana na wale wadada wa hapa nyumbani wa kazi. Hawa wengine wameenda wapi?
Victor ameenda hospitali kama kawaida yake, unajua. Akisikia habari za wagonjwa, yani anachanganyikiwa. Hawezi hata kunywa chai, ikakaa huko tumboni ikatulia. Hawezi. Amekwenda zake hospitali huko akawahudumia wagonjwa. Unajua Victor anajituma kama wewe ulivyokuwa kijana. Namna ambavyo umetutafutia maisha yote haya Baba Victor. Yaani mimi nakushukuru kwa sababu bila wewe kutafuta vitu vyote hivi, sisi tusingekuwa hapa tulipo. Unajua watu wengi wanatuheshimisha kwa sababu ya hii pesa ambayo tuko nayo. Ukiwa ni maskini, watu wengi hata wakuangalia kwa jicho la karibu. Kwanza wanakutenga. Badala wa kukupatia mbinu namna gani ya kuweza kutoka katika huo umaskini, ndo kwanza wanajaribu kukushusha chini ili uonekane maskini zaidi. Kwa hiyo Baba Victor, Victor ameenda kufanya kazi, anajituma sana kijana wetu. Naamini amepata mke na Catherine amepata mume.
Mi nashukuru hata Mungu kwa kunijalia kijana ambaye anajituma namna hii. Anajituma sana. Yaani ananifanya mimi baba yake na kuwa proud na watoto wangu. Mungu amenijalia, amenipa watoto. Watoto wakafanyika baraka katika maisha yetu. Kwa nini na sisi tusiwabariki wengine? Tusiwe kama watu ambao wanataka kuwanyang'anya wale wasiokuwa nacho wakawanyang'anya kabisa. Kitu ambacho mama Helen rafiki yako ambacho anafanya. Yeye alikuwa wa kumshika mkono kaka yake na kumuondoa pale ambapo alipo, kwa sababu tayari anamuona ni mgonjwa, lakini wala amempa kisogo. Yaani kisogo kajisogeza mbali kabisa na anajaribu kabisa kummalizia hata asimuone katika hii dunia. Jambo linalonishangaza, dunia sasa hivi imebadilika, binadamu wamebadilika, sio wale wa kale.
Sasa Baba Victor, itabidi upumzike kidogo mume wangu, ukapate kuongea na kijana wetu, ukapate kumwambia hizi habari nzuri, akapate kuzisikia masikioni mwake na aweze kutuambia ni lini ambapo anataka kuoa. Sisi tutamsapoti vyovyote vile ambavyo anataka, kwa sababu Victor ni kijana wetu na sitaki kijana wangu aweze kupata aibu. Nitasimama naye mpaka mwisho niweze kujua na kuona mahali ambapo anafika. Baba Victor, pole na safari mume wangu.
Alafu nilitaka nisahau kitu.
Unajua kuna kitu ule mzee ambapo amenieleza kwamba huyu Catherine, kwamba baba yake alishafariki kitambo muda mrefu kidogo, akamwacha Catherine kakiwa katoto kachanga, yeye ndo akakalea aka katoto, na mama Helen analijua hilo, lakini bado alikuwa anataka kuizima nyota ya huyu mtoto. Unaona jinsi mama Helen alivyo na roho ya kikatili, rafiki yako hata hakumhurumia, hana wazazi wake wote katika hii dunia, hakufikiria mara mbili. Lakini hilo mke wangu, nimekuambia wewe tu unyamaze, kwa sababu hawakutaka mtu yoyote ajue na hawajawahi kumwambia Catherine hajui.
Mungu wangu. Amepitia mambo magumu. Inabidi tumpende Baba Victor. Yaani tumpende huyu mtoto. Tumuondolee machungu ambayo yuko nayo na tumuondolee hofu ambayo amejengewa na huyu shangazi yake. Papa Victor, binadamu ni wanyama mume wangu. Mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa nilipo. Nikawaona watoto wangu mpaka wamekuwa watu wazima. Ni jambo sana zuri la kumshukuru Mungu na tunabidi tutoe shukrani kila wakati. Aka kabinti kamenisikitisha. Wifilina, tuwai, mama atakuwa anatusubiri nyumbani na unajua kule tumemwacha hakuna hata mtu wa kumsaidia. Na mama unamjua. Mara nyingi apendagi kuwasumbua wale wadada mpaka tumuulize anakula nini. Mama tumpelekee juisi, mama apendi kula kula. Atakuwa yani amekaa mwenyewe kwa uchungu. Tuwai kurudi bwana Wifilina. Manake saizi mi naona jioni tu inaingia hapa. Victor asije akarudi nyumbani pia akanikosa. Sitaki anikose, sitaki kumuuzi kaka yako. Unajua kakako amenisaidia sana. Kwa hiyo nikiwa namuuzi nitakuwa yani ni mchoyo wa fadhila. Inabidi tuwahi kurudi wifi yangu. Wifi na we una pressure. Yaani sijui hiyo pressure unaitolea wapi jamani? Mimi pale ni nyumbani kwetu na ninapajua. Wazazi wangu sio wale wazazi wa kale, wanaelewa. Yaani nisikutoe hata kidogo ukaona basi hata mazingira. Na we tayari umeshataka kwenda nyumbani. Haya twende, usije ukaanguka huku na pressure bure, nikaja nikadaiwa. Manake na huyo Victor, ananiuliza mmetoka saa ngapi, mko na nani? Nikimwambia niko mimi na wewe, yani hata amini. Kashazoea mdogo wake nina marafiki kibao. Anaogopa mke wake usije ukaibiwa. Kwa hiyo inabidi nikurudishe nyumbani wifi yangu. Mimi mwenyewe unafikiri ugomvi na mume wako nataka? Sitaki hata ugomvi na mume wako. Lakini wale wazazi wangu wazungu wa roho hawana hayo mambo. Umesikia wewe wifi? Uwe unakuwa na amani, usio unaishi maisha hayo bwana. Wifi, we hujui tu. Yaani mimi nilipopita, wacha kabisa. Yaani hapa nilipopapata, sijawahi kukaa nyumba yenye upendo kama hii zaidi ya ile niliyotoka kwa babangu na hii hapa. Yaani ina upendo, yaani hata nikimuuzi huyu mama mkwe, sijui yani nitajilaumu kiasi gani. Na sitaki jambo kama hilo liweze kunitokea. Yaani hata nikiwa nimelala usingizini, nitaficha wapi sura yangu mimi kwa mama ambaye ni mzuri kama huyu? Yaani nyie mmebarikiwa. Mmepata mama na baba ambaye ni mstaarabu sana. Mimi sikatai babangu mimi ni mstaarabu na ana upendo kweli. Lakini wakati mwingine ndio anafanya makosa yake, ananigombeza hapa na pale, lakini namuelewa ni mgonjwa. Unajua wakati mwingine wagonjwa wanakuwa na hasira nyingi sana, lakini ananipenda sana kupita maelezo. Wifi yangu nafikiri nakataa. Duniani kuna watu wengi wa ajabu ajabu. Ndo kama huyo shangazi yako ambao umekutana naye. Ni shangazi wa ajabu ajabu. Kwa sababu shangazi gani anamfanyia mtoto wa kakake namna hiyo? Lakini mimi sishangai, mashangazi wengi wana matatizo. Hata wakwetu kwani umeshawaona pale nyumbani? Wakija mara oh, unawatunza watoto vibaya, ukiwepo, ukiwa haupo, hawa watoto watakuwa wanapata shida sijui nini. Babangu mimi hasikilizagi hayo mambo. Babangu mimi ninachompendea, serikali ya kichwa chake inafanya maamuzi yenyewe. Haya jamani, mimi nimrudishe mke wa wenyewe, maana huyu wifi yangu mwenyewe anavyoogopa sijawahi kuona. Utasema anaenda shule na amechelewa anaenda kuchapwa, kumbe anaenda nyumbani. Au wakwe zako wenyewe huko hawana shida, hawana mbele wala nyuma. Saizi ukuta hata wamekaa wanapiga hadithi zao. Haya, lakini twende nikurudishe wifi yangu ufurahi.
Ngoja nimpigie dadangu nijue kama amesharudi nyumbani, kwa sababu mke wangu alivyokuwa mzuri wasije wakaniibia. Mi nampenda Catherine kwa moyo wangu wote, wasije wakaninyang'anya tonge mdomoni, ama yule shangazi yake mwenda wazimu akamwona akaja akaanza kumchukua, kwa sababu sitomruhusu. Yaani tutagombana mpaka kieleweke.
Bro, vipi?
Nilijua tu lazima utanipigia kakaangu, namrudisha mke wako nyumbani sasa hivi. Niliona meseji yako lakini na drive, siwezi kuijibu kwa sasa. Lakini tayari tupo kwenye gari tunakaribia nyumbani. Wala usiwe na shaka. Mke wako mwenyewe muoga kama nini? Anavoogopa, utasema huyo sijui anaogopa eti wakwe zake sijui watazungumza, atawauzi sijui ni mimi namwambia hamna kitu. We mwenyewe unanisumbua nimrudishe mke wako nyumbani. Una shida gani kakaangu eh? Nini? Mwache mtoto ale raha mjini huku.
Bora umrudishe nyumbani kwa sababu dadangu, nilikuwa na mawazo, nilikuwa nawaza wasije wakaniibia mke wangu. Alafu si unajua huyo shangazi yake hatakiwi kumuona kabla hatujafunga ndoa, asije akaleta mambo mengine hapo, isije katokea mtu kamuona alafu kamwambia shangazi yake akaja akaleta vurugu nyumbani. Sitaki, tutakuja kugombana na huyo mama bure. Mrudishe tu nyumbani mke wangu, tukishafunga ndoa atakuwa tu huru, wala hata usijali dadangu.
Sawa bro, nimekuelewa kakaangu, wala hata usiwe na shaka. Wifi, Victor amechukia? Niambie kama amechukia ili tumwombe msamaha mapema. Si unajua mimi sitaki kumuuzi Victor wifi kama nilivyokuambia. Eh, wifi. Wifi yangu, punguza uoga, hajachukia wala nini. Alikuwa anataka urudi nyumbani. Anadai kwamba mama yake Helen asije akakuona, shangazi yako yule Mkwijo, asije akakuona akaja akaleta vurugu nyumbani. Hataki mama yake Helen akuone kabla hamjafunga ndoa, kwa sababu yule mama ana maneno mengi na hawezi kukubali yeye eti yule mama aje alete vurugu pale nyumbani. Eh, hapo nimemwelewa. Wacha turudi nyumbani. Sawa wifi, punguza pressure, wacha nikanyage mafuta tuende nyumbani.